Niukaribishe katika sehemu ya pili ya somo hili la makosa 10 ambayo vijana wengi wanafanya. Sehemu ya kwanza tayari imeshapita. Ikiwa hujaiangalia sehemu ya kwanza, ninakushauri usiangalie somo hili kwanza mpaka umalize sehemu ya kwanza ili umalize kozi yote vizuri. Na chini ya video hii hapo chini tumeweka linki ya somo la kwanza. Kwa hiyo bonyeza hiyo linki iliyoko hapo ili ukaangalie somo la kwanza, ndipo uje uangalie somo hili la pili, sehemu ya pili, maana ni makosa 10. Hapa tunaingia matano yaliyosalia. Kuna matano yaliyokwisha malizika. Ili ukamilishe, angalia yote. Bonyeza link iliyoko chini ya video hii ili uangalie sehemu ya kwanza kabla hujaangalia sehemu ya pili. Lakini kosa namba 6, vijana wengi wanapenda sana kutimiza hamu au haja zao, kujifurahisha kama nilivyosema. Yaani anapenda kujifurahisha kwa haraka sana. Ndio sababu walio wengi wanaangukia katika matumizi ya pombe, maana anapenda starehe. Wengi wanaangukia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, maana anapenda starehe. Unakuta umehangaika, umepata pesa nyingi sana, na kundi la watu ambao uko nao ndio marafiki zako unaoongea nao, wanakuambia ya kwamba wewe umehangaika sana, saa imefika sasa, furahia maisha, kula pesa yako. Na unakula ile pesa. Laiti ile pesa ungeitumia vizuri, ingetumika ile pesa kuzalisha pesa nyingine hapo baadaye. Muda wa kufurahia ungelikuja hapo baadaye. Sio kila hamu ya kutenda kitu inayokuja kwenye maisha yako lazima uitimize. Kuna nyingine unatakiwa uiambie hapana. Jifunze namna ya kudhibiti, self control, kujitawala wewe mwenyewe. Kosa la 7 ambalo vijana wengi wanafanya. Vijana wengi sana katika makosa ambayo wanafanya, mojawapo ni hili: hawatunzi fedha. Hawajui kutunza fedha. Anapopata anaangalia matumizi yale ya haraka na anayatumia, anatumia, anatumia. Pesa ikisha kuwepo anatumia. Iko saikolojia ya fedha ambayo inasema hivi: unapoiambia akili yako ya kwamba una fedha nyingi, akili inazalisha milango ya matumizi. Ndivyo tulivyoumbwa. Mara tu ukiwa na shilingi milioni 5, ukiwa na milioni 3, ukafurahia kwamba umepata pesa nyingi sana, akili inafungua milango ya matumizi. Lakini ukipata milioni 3 ukawa na target ya kwamba unachohitaji kukifanya kitagharimu milioni 15, milioni 20, milioni 3 sio kitu, utaanza kusave. Kuwa na tabia ya kutunza fedha ni kitu kizuri sana. Tunza katika benki ikiwezekana, kwa sababu ukiweka ndani pia kuna riski yake. Tunza benki fedha yako, sehemu iliyo salama zaidi. Lakini ngoja nikwambie, ukiweza kulifanya hili litakusaidia kwenye maisha yako baadaye, ambalo mimi pia nimekuwa nikilifanya binafsi, na namshukuru Mungu alinifunulia hili mapema sana. Sehemu kubwa ambayo ninaweka fedha zangu si katika masuala ya benki. Benki naweza nikaweka kidogo sana, lakini asilimia kubwa napenda kuwekeza katika ardhi. Ni bora nikanunua shamba la milioni 1 ikakaa hapo, kwa sababu baada ya miaka miwili naweza kupata milioni 5 katika shamba hilo hilo. Ardhi ni sehemu nzuri sana. Lakini kwa kifupi namaanisha hivi, usitumie fedha yote ikaisha. Hakikisha ya kwamba unakuwa na tabia ya kutunza fedha, iwe ni benki, iwe ni katika ununuzi wa ardhi, iwe ni katika kitu ambacho unajua kwamba hiki baadaye naweza nikakibadilisha, lakini tunza fedha yako. Usikae na pesa ndani hata siku moja. Usikae na fedha nyingi mfukoni hata siku moja. Kuwa na mazoea ya kuweka pesa zako benki, kutunza fedha. Kosa lingine namba 8 ambalo vijana wengi wanafanya katika maisha yao, wanafikiri kwamba upendo ndio kila kitu katika mahusiano. Ni kweli, watu wengi wamekuwa wakifundisha hivi ya kwamba ili ndoa iweze kukaa, mahusiano yaweze kukaa vizuri, lazima watu wapendane. Na mimi nakwambia sio wote walioachana ambao wamechukiana. Wako watu ambao wanaachana lakini bado wanapendana. Na hili likae kwenye akili yako. Sio kila anayependa kuendesha gari anaweza kuliendesha gari. Unaweza ukapenda kuendesha gari lakini ukakosa ujuzi wa kuendesha gari. Unaweza ukapenda kuwa na pikipiki nzuri lakini ukakosa ujuzi wa kuendesha pikipiki. Unaweza ukapenda kuwa na ndoa nzuri lakini ukakosa ujuzi wa kuendesha ndoa yako. Kwa hiyo upendo ni kitu kingine, lakini hekima na ufahamu na busara za namna ya kuendesha mahusiano ni kitu kingine. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unatafuta hekima, unatafuta ujuzi, unatafuta busara ya namna ya kuendesha mahusiano yako. Kuna vitu vingine katika mahusiano vya kupotezea. Huna haja ya kufuatilia kila kitu, lakini kuna vitu vya msingi katika mahusiano ambavyo lazima uvishikilie. Kwa lazima ujue kwamba sio upendo tu unaohitajika. Wako watu wengi ambao waliachana lakini bado wanapendana. Hekima, busara na maarifa inadumisha mahusiano. Kosa la 9, vijana wengi wanahitaji kumfurahisha kila mtu. Hii ndiyo changamoto katika dunia hii jinsi ilivyo. Huwezi kufurahisha kila mtu, haiwezekani.
Utakuwa mtumwa wa watu walio wengi sana. Katika maisha kila mtu ana maoni yake. Huwezi kutekeleza maoni ya kila mtu. Lazima uwe na identity ya kwako, uwe na utambulisho wa kwako, lazima uwe wewe. Lazima kuna vitu katika maisha useme mimi ninaweza mpaka hapa na mpaka hapa hapana. Nitakusaidia mpaka hapa mpaka hapa hapana. Nitafanya hivi mpaka hapa hapana. Kama wewe huna mtindo wa kutengeneza mipaka yako mwenyewe, demarcations, utajikuta kwamba unajaribu kumfurahisha kila mtu na ni kosa sana. Utajikuta kwamba umepoteza muda mwingi kuwafurahisha watu, lakini umedhuru afya yako na kuipoteza furaha yako. Nikupe taarifa hii, hata Mungu hapendwi na kila mtu. Kuna wengine wameamua kumchagua shetani. Je, wewe ndio unayehangaika kiasi hicho? Lazima ujue ya kwamba kuna muda wa kuwa na uchaguzi wako, na mambo ya kuzingatia katika uchaguzi ni huu. Zingatia unachokichagua, starehe unayofanya isiende kinyume na mapenzi ya Mungu, ni jambo la kwanza la msingi sana, lakini pia isilete madhara kwa jamii inayokuzunguka. Kosa la kumi. Kosa la kumi. Vijana wengi wanawalaumu wazazi wao kwa kushindwa kwao. Wengi sana ukizungumza jinsi alivyoshindwa, anakuambia kwamba wazazi wangu hawakuniandaa vizuri, wazazi hawakufanya hivi na hivi. Ni kosa kubwa. Unapojaribu kuwalaumu wazazi, unapojaribu kulaumu watu, unapojaribu kulaumu ndugu kuhusu maendeleo yako, ubongo wako unaziba milango ya ubunifu, kwa sababu umepata sehemu ya kupumzika, umepata relief. Ubongo unakuwa mbunifu zaidi panapokuwa na changamoto. Changamoto zinapokuja ndipo unakuwa mbunifu zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo. Nataka nikuambie mfano rahisi sana. Mimi leo nilikuwa nafanya kazi za kwangu za ofisi kama kawaida. Mimi sio mzuri kwenye Excel. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinanihangaisha. Nilianza juzi, nikafanya kazi kwa muda mrefu sana. Nilipokuwa ofisini nikaongea na secretary wangu. Mara nyingi sana napenda kufanya kazi mwenyewe, alafu ninampa ili kumrahisishia asihangaike kunifanyia kila kitu. Kwa nikafanya baadhi. Nilipokwama nikamwambia nimekwama. Kaona kazi niliyoifanya, akaniambia hii kazi mimi naweza kuifanya ndani ya dakika 3, wakati mimi nimefanya katika masaa. Na kweli akashika kompyuta akafanya ndani ya dakika 3 ile kazi imeisha, akanikabidhi. Leo hayupo, amesafiri, ameenda sehemu nyingine kwenye majukumu ya kiofisi. Naendelea na kazi zangu. Nikaja kugundua kwamba kuna sehemu nyingine ambayo sijafanya vizuri na inahitaji formula ya Excel, na mimi sijui Excel vizuri. Kuna masuala ya percentage. Nikaribia natakiwa nipige mahesabu ya kama figa kwenye figa 71 na sijui formula ya Excel ya percentage. Nafanya nini? Nimehangaika, lakini nikaingia Google, nikaingia YouTube, nikajua cha kufanya kwa haraka sana. Kwa hiyo ubongo ulipogundua ya kwamba hakuna namna yoyote hapa, ni mimi mwenyewe, ikanizalishia suluhisho. Lakini je, ningelilaumu secretary, hajanielekeza, ningemwachia hii kazi angefanya yeye. Tayari sehemu ya solution inafunga. Usiwalaumu wazazi wako, usilaumu watu kwa ajili ya kutokuwa na maendeleo. Pambana wewe mwenyewe kabisa. Tatizo sio shule uliosoma, usije ukakariri hivyo. Tafuta viongozi wakubwa kabisa katika serikali ambao wameshikilia hii nchi yetu, walioshikilia kule Kenya, walioshikilia Kongo na maeneo mengine mengi. Nenda ukaangalie vizuri kabisa, kawachunguze kwa ukaribu. Walisoma shule za kawaida za jamii, shule za kawaida kabisa. Kwa sio kweli ya kwamba wazazi wako kuna makosa waliofanya. La, walifanya sehemu yao kwa jinsi walivyoweza, na walichokupa ndicho ilikuwa mwisho wao. Usiwalaumu. Ni kazi yako sasa kutenda kazi kwa bidii, kumtegemea Mungu, kufanya kazi kwa bidii, kuwa mbunifu, ili uweze kubadilisha watoto wako, lakini pia uwe baraka kwa wazazi wako na ndugu zako pia. Mungu akusaidie sana, usije ukafanya makosa haya 10 ambayo vijana wengi wanafanya na wanakuja kujuta katika maisha. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya vijana hawa ambao wamesikia. Nakushukuru kwa ajili ya watu wazima hawa ambao pia nao wamesikia wanakwenda kusaidia wengine. Kila mmoja ukamsaidie ili asije akafanya kosa hili, ili aweze kubadilika na aweze kuchukua hatua. Asante kwa kuwa umesikia na utatenda, kwa jina lake Yesu, amen. Ni imani yangu kwamba umeguswa na kupata funzo kubwa kupitia vipindi vyetu. Usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele, lakini pia share somo hili kwa vijana wengi. Ukifaidika wewe, faidisha na wengine.